Kituo cha redio cha Times FM kimeomba radhi Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kutokana na maneno ya msanii Diamond Platnumz kwa naibu waziri wa wizara hiyo kwenye interview na kipindi cha The Playlist redioni hapo. Barua ya Times FM imesomeka kwamba: taarifa kwa umma. Kufuatia sintofahamu iliyojitokeza siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 katika kipindi cha The Playlist kinachoongozwa na mtangazaji wetu Omar Tambwe Lil Ommy, ambapo mwanamuziki wa nyimbo za kizazi kipya Bongo Flava Naseeb Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz alialikwa kwa ajili ya kupongezwa kwa kumpa tuzo maalum nyota wa mchezo kwa mchango wake kwenye muziki, kutoa ajira kwa vijana, kutangaza lugha ya Kiswahili kupitia mziki na kupeperusha bendera ya Tanzania kupitia sanaa ya muziki na kutoa albamu yake mpya ya A Boy From Tandale. Times FM pia ilimtaja kama msanii bora wa kiume, msanii bora wa kimataifa kwa kuvunja rekodi na msanii mwenye ushawishi zaidi na pia kumpatia tuzo maalum Plaque. Hatua hiyo ilitokana na tuzo alizozipata hivi karibuni nchini Nigeria, Uganda na mafanikio yake ya muziki kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuwa msanii pekee atakayewakilisha taifa kwenye kombe la dunia nchini Urusi mwaka huu na mengine mengi ambayo yameipa hadhi nchi yetu. Kwa namna ambayo haikutarajiwa, mwanamuziki huyo alitumia kauli tata dhidi ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza katika mahojiano hayo. Uongozi wa Times FM unaomba radhi kwa wizara, Mheshimiwa naibu waziri, TCRA, BASATA pamoja na umma kutokana na kauli hiyo ya ndugu Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Times FM haikuwa dhamira yetu kwa sintofahamu hiyo na tumekuwa tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria na taratibu za utangazaji. Usisahau kusubscribe. It's your girl Tina TZ.